Bishop Muna, nimezaliwa miaka ya 60, sitaki kutaja tarehe ngapi, lakini miaka ya 60. Unaweza kukadiria nina miaka zaidi ya 50. Nimezaliwa katika familia ya Kiislamu na mimi ni mtoto wa pili kutoka mwisho, lakini nina mwaka 1985 nilimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wangu. Nina historia ndefu kidogo. Kabla ya hapo nilikuwa na msikilizaji mzuri wa redio Habari Maalum, na ili siachi kusema tulikuwa tunasikiliza vipindi mbalimbali nikiwa bado sijaokoka, lakini baadaye nilipatiwa nafasi ya kumwamini Yesu. Nilianza kufanyiwa maombi kabla ya kumwamini, yani kwa maana ya kutangaza kuwa Mkristo, lakini 1985 nikaokoka
Ukiwa mkoa gani na
nikiwa mkoa wa Dodoma, sehemu moja inaitwa kwa Mtoro, ni Usandawi kule, na nikabatizwa katika kijiji kinaitwa Takwa, na sisi ndio ulikuwa Wakristo wa kwanza wa Kipentekoste. Mwaka 87 nikapata mwito, nikawa mwinjilisti huru ninahubiri Injili. 1990 nikaenda chuo cha Biblia Sanjaranda kwa kozi ya miezi 6. 91 nikaanza rasmi kama mchungaji, kawa nachunga kanisa. Wakati ulikuwa bado sijaoa,
Kanisa lako la kwanza ulichunga ulikuwa ukiwa mkoa gani? Na
likiwa mkoa wa Dodoma, ni mpakani na Singida, lakini kanisa hilo la Takwa ambako nilikobatiziwa, na ilianza baada ya yule mtumishi ambaye alitulea mchungaji kuhamishwa, wakaona vyema mimi niwe pastor pale. Wakati huo wanaita mwinjilisti, kwa hiyo nilikuwa mtumishi. Nimesimikwa kama mchungaji mwaka 1997, na wakati huo nikawa miongoni mwa wachungaji katika baraza la wazee Singida, japokuwa tuko mpakani na Dodoma, lakini kikanisa tulikuwa chini ya Singida. Kwa hiyo nimesoma chuo cha Biblia kwa level ya theology, nilisomea chuo cha Dodoma Assemblies of God mwaka 95 mpaka 97. Baadaye nikapata mwito nikiwa chuoni, nikaenda mwito wa kufungua makanisa, maana ndio mwito wangu hasa. Nikaenda Shinyanga kuanzia 98 mpaka 2004.
Shinyanga, kanisa lako la kwanza lilikuwa lipi?
Kanisa la kwanza ni Solwa, wanaita Solwa, lakini tumefungua makanisa mengi na sasa ni kanisa la mahali lenye matawi mengi. Lakini pia hata kabla sijaenda huko tumefungua makanisa mengi ya Usandawi kule, na moja ya mazao ya watu ambao niliwaongoza kwa Bwana ni askofu wa jimbo la Dodoma ambaye tulisimikwa naye, yani mara baada ya mimi kusimikwa aliyefuata. Hayo ni moja ya matunda ya kazi ambazo tumezifanya. Lakini nimepata nafasi pia za kwenda masomoni nje, hata nje ya nchi. Nimekwenda Uingereza mara mbili kwa kozi. Ya kwanza ilikuwa ni huduma tu ya kanisa, na ya pili nilienda kwa masomo ya uongozi. Arusha inakuja baadaye. Arusha inakuja baadaye, lakini nikiwa Shinyanga pia nimefanya kazi ya uongozi kama katibu wa jimbo la Shinyanga Mashariki. Kusema kweli makanisa ni mengi nimeanzisha.
Ulipotoka Shinyanga ulienda wapi?
Baada ya kutoka Shinyanga nilihamia moja kwa moja Arusha 2005,
Mwaka gani na ulifikia kanisa gani? Na
na nilifikia hapa Kimahama nikawa mchungaji wa kwanza kwa maana ya kusimikwa kama mchungaji. Walinitangulia wengine, lakini walifanya kwa muda mfupi. Nilipokelewa na wazee ambaye mzee Mchome, mmesikia Everest Mchome, ndio alikuwa mzee kiongozi, ndiye aliyenipokea, lakini kulikuwa na watumishi waliotangulia hapo Ambao siwezi nikawataja majina yao. Wakati ule nafikiri kwenye 100 hivi.
Mpaka sasa yani umesema ilikuwa ni 100.
Nafikiri kwenye 100 watakuwa wamekaribia, japo tulikuwa na idadi ndogo kusema kweli. Hili ndio lilikuwa kanisa pekee, ila sasa tuna makanisa mengi yamezaliwa kutokana na kanisa hili.
Kama yapi na yapi?
Mfano hii, huyu aliyehubiri liko Kisongo, tuna Eso, tuna kwa Mrombo, tuna Daraja Mbili, tuna Sasi, tuna Oldadai, tuna kule chini Engo Sheraton, tuna Unga Limited, tuna makanisa mengi ambayo yako chini yetu hapa. Sisi tuna kanisa moja la Arusha mjini tu.
Kanisa
Yeah.
na lina washirika wangapi?
Kwa idadi ya mwaka jana tulikuwa na 1100. Sasa kwa idadi ya mwaka huu tutakuwa tumeongezeka bila shaka. Makanisa ya mahali yako 15. Lakini hii ni baada ya kuligawa, maana jimbo letu ndio limetoa jimbo la Manyara. Kwa hiyo kwa sisi ambao tunaitwa jimbo la Arusha ambalo linakava mkoa mzima ni makanisa ya mahali 15. Ni ushirikishwaji. Mimi nafikiri hiyo kazi ilikuwepo kwa kanisa letu, na ndio maana nimekupa mfano wa nimewaonyesha missionary kijana ambaye amefungua makanisa kule Kongwa, Dodoma, huyu mchungaji Norbert. Sasa kile tutakachokifanya na nitakachokifanya kama askofu ni kuhamasisha kutoka makanisa ili kutupatia vijana walio tayari na mwito, alafu sisi tutawapatia mafunzo maalum, lakini pia tutawasaidia kuainisha maeneo ambayo tunahitaji kupanda makanisa. Tutawapeleka na tutatia moyo makanisa yao kuwasapoti, kwa sababu kuanza kazi ni ngumu. Hii iko mbele, na hata sasa katika ziara yangu ambayo ninaanza wiki hii inayokuja, ninaanza na kuamsha tena makanisa, kuwatia moyo vijana. Naanzia kwa askofu aliyenitangulia, naanzia Ngarenanyuki kwa askofu. Kazi yangu kubwa ni hiyo, kwanza ni kujitambulisha baada ya kuchaguliwa, lakini pia kuelezea vile vipaumbele ambavyo nafikiri tutavifanyia kazi, ambavyo haviendani nje na mpango mkakati wa FPCT wa miaka 10, lakini na kauli mbiu ya 4U, maana tunafanya kazi kwa dira moja. Unajaribu kunitega, lakini mi nafikiri tutakalolisisitiza ni uwajibikaji. Uwajibishwaji pengine itakuwa ni hatua ya mwisho baada ya kushindikana, lakini hilo sio kitu cha kwanza, kwa sababu wachungaji wanaofanya kazi kwa kweli wanajitoa ukilinganisha na hata kipato chao, wana moyo wa kujitolea. Kwa hiyo hatukimbii sana kukimbilia kuwajibisha kabla ya kuona tunawasaidia vipi ili wafanye vizuri. Hilo liko kwangu, na nafikiri hata askofu mkuu alipolizungumzia juu ya uwajibishwaji sio kitu cha kutangulia, hatukitangulizi. Neno langu nalotaka kusema tu ni kwamba tuna wakati ambao Mungu ametupa tuhakikishe kila mmoja analitumikia shauri la Mungu, lakini pia wote tunahitajiana. Kazi ya Mungu inahitaji umoja na ushirikiano. Kwa hiyo sisi kama viongozi tumechaguliwa ni kama watangulizi, lakini ukweli tunahitaji jeshi lote. Kwa hiyo tunahitaji nguvu za watu wa Mungu, maombi yao, michango yao ya mawazo na fedha, ili tuweze kulisukuma gurudumu la Injili kwenda mbele. Kwa hilo ndio ninaweza kusema.